Katika maulizo aliyoulizwa na Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kadhalika yale aliyoulizwa na Usama bin Zaid radhiyallahu ta'ala anhuma. Hakusema katika ndani ya mwezi wa Shaaban kwamba kuna siku maalum, siku ambayo khassa Allah subhanahu wa ta'ala lailatahu bisalati au bikadha wakadhalika ayyamahu bisiyam. Hakusema maneno hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hukuti hadithi yenye kuzungumzia ibada ya siku maalumu ambayo ina upekee ndani ya mwezi wa Shaaban. Hulipati hilo katika hadithi zilizokuja sahihi. Hadithi zilizokuja ni maudhu' ama hadithi ambazo ni dhaifu. Achilia mbali zile ambazo amesahihisha al-Allama al-Albani rahimahullah zikizungumzia fadhila ya nisfu Shaaban, lakini haikutaja ibada ya kufunga wala ibada ya kusali wala ibada maalumu ya dua wala adhkari maaluma, haikutaja chochote kwa wale ambao wanaona kwamba hadithi hizo zimesihi kwa siku hiyo kwa namna hiyo. Hilo halikataliwi, lipo. Lakini kusema kwamba kuna ibada maalumu kwa sababu siku hii ndiyo siku ambayo panakadiriwa makadirio na kunateremshwa riziki na zinaandikwa riziki za waja, haya yamo ndani ya siku katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ndio fiha yufraqu kullu amrin hakimin, ndani ya siku hiyo ndiyo hugawanywa katika yale makadirio ya mwaka kila jambo ambalo lililohukumiwa. Hakuna funga iliyothibiti kwa hadithi sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au katika yale ambayo wanayasimulia masahaba wa Mtume kwamba ikifika katikati ya Shaaban kuna funga inaitwa kasmatu rizqi. Hadithi zilizokuja kuhusu hili zina vigawanyo viwili, ima ni dhaifu, hii haifai kuitolea hoja, lakini ni afadhali kuliko maudhu, hadithi ambayo ndio uongo kabisa, la asla lahu, haina asili katika vitabu tegemezi vya hadithi. Na hizi ni istilahi za wanawachuoni wa hadithi. Kwa hiyo tufanye nini? Sisi tufunge ndani ya mwezi wa Shaaban kuanzia mwanzo wake, na yule ambaye hajafunga mpaka inaingia Shaabani katikati hatakikani afunge, kwa sababu Mtume kakataza, itakapofika Shaabani nusu basi usifunge. Lakini yafaa kufunga katika sunna ya Shaaban, kufunga siku 15 za mwanzo, au yule ambaye alikuwa anafunga Alhamisi na Jumatatu akawa anaendelea katika siku zake hizo, lakini si yule ambaye alikuwa hafungi funga hizi akasema katika mwezi wa Shaabani mimi ndo naanza sasa, au nasubiri katikati yake mimi nifunge, au siku tatu nne za mwisho. Kwa sababu hilo pia Mtume kakataza, la tuqaddimu ramadhana bisiyami yaumin, kwa kufunga siku moja, msiitangulie Ramadhani kwa kufunga siku moja au yaumaini au siku mbili.